Hey guys, Charles Thuiya here. Now, kuna hii story sikuwa nataka kuongelelea sana, but it has come to a point nimeona wacha ni mention tu. You remember time kulikuwa na maandamano ya Sabasaba and all that went down, there was a lot of looting, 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 looting. Guy, Kikuyu ya Nyeri. Kulikuwa na looting ilikuwa inaendelea. But now there is this one supermarket in Kirinyaga, I think ni Mwea ama ni wapi, inaitwa County Supermarket. Muliona venye kulienda, wasee wali break in, wakachukua vitu na wakafanya kama kawaida, wakaenda nazo. Then let alone mwenyewe tulimuona akiongea, and by this she was very bitter, akasema vitu zimepotea, sijui over how many millions, and the way she said na akaongea, and hiyo tuliona. Now let alone kukawekwa notice ati you guys, mwenye alichukua vitu hapa anafaa arudishe in 14 days.
No iracokio mere ũguo.
So far tuko pamoja. Yeah, niliona this guy mwenye alikuwa ana announce, alikuwa mpaka na gari hapo alikuwa na public address hapo.
Kagio Business Community nĩ tũramũria na gĩtĩo mũndũ wothe oire kĩndũ harĩa County Supermarket ya Kagio athiĩ acokie kana arĩhe. Tiru ĩ hau mũrango-inĩ, tiru ya County Supermarket ĩ hau mũrango-inĩ, andũ macokie indo kana marĩhe. Tũkamũria rĩngĩ, okorwo we wĩna TV ũrona nĩ ene nĩ kwenderio wendeirio raithi, thiĩ ũcokie.
Akasema mwenye alichukua hizo vitu, you have 14 days kurudisha. Now, what I don't want to believe is that whatever I'm seeing is real. Watu wamerudisha vitu na venye nasikia hawarudishi cha uzuri, kuna kitu ina happen, because I saw this one video, jamaa alikuwa amefuatwa sijui na nyuki, bees, si ati alikuwa na nyuki, naongea kuhusu bees. As in, akarudisha, ilikuwa ufa ama ilikuwa desktop, kitu kaa hiyo, akairudisha. So I'm like, I and the funny thing is, nyinyi watu mlikuwa mnaiba hadi trolley na shopping basket. Serious. Sasa hizo trolley utafanya nini nayo kwa nyumba? My question is, is it true venye naona?
Ngai. Mũtiganake na indo ciene mange. Woi. Atarakĩoneka sura. Ona kuo tukareko. Ĩĩ. Yacokia aiga kũ? Ĩno. Ĩno.
Do these things still work ama ni nini inaendelea? Because watu wamerudisha vitu, vitu zimeletwa, unapata mtu amerudisha hadi tissue nini, nitakuwekea hapa utaziona. So I'm like, hizi stories za juju bado ziko ama ni mimi nimeona zangu? Mimi sijui, I'm just asking because whatever is going on through the social media, hao wase wamerudisha hizo vitu na si cha uzuri. Na huyu jamaa kuna mwenye niliona amerudisha akiwa amejifunika uso. I don't know. Na ukiona mtu akifika to a point ya kurudisha hiyo kitu, Something might have happened to him or her. Juu amerudisha hizo vitu. Mi hii video ndio inanishtua hii.
Kama ulichukua gas cylinder na hujarudisha, niko hapa. Watu wengi wamerudisha. Nataka nikwambie usirisk maisha yako. Utachoma familia yako, utachoma nyumba yako juu ya gas. Kama ulichukua uliuziwa na bei rahisi, rudisha. It is getting worse. Sijui kama umesikia huyu madam anasema vyenye anaendesha juu alikula unga ya kupelekwa na mtoto. Kuwa serious. We are remaining 14 days. Uko umerudisha kitu hapa kwa hii county. Tukutane.
Hizi vitu, so the 14 days ultimatum that was given by this lady, so it's true, kuna kitu ilikuwa happen, eh? Mtu mwenye ako Kirinyaga, mwenye ako wapi, tafadhali tuambieni hizi vitu tunaona zikicirculate online, kama ni story ya kurudisha mali ni sawa, hiyo najua ni ya ukweli because I heard it on over the radio, I think hata ilikuwa NTV. But let me show you another video. Kuna msee alileta vitu na pick up. Ebu watch hii video kwanza.
A minute. Yes, ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, indo ici nĩ cioneka ngari-inĩ, nĩ iria iraiyĩtwo?
Acoka coke nĩgetha rori ĩyo yume. Rori ĩrĩa yume.
Ĩĩ, kũrerĩkana nĩ iria iraiyĩtwo. Ĩĩ. Rĩu ĩ mwasi nĩ andũ marekũrehera getha wĩkĩre pickup-inĩ kana nĩ atĩa?
Andũ marete ingĩ maraiga barabara, magatwara borithi.
Maraiga barabara.
Maraiga barabara, ingĩ makaiga borithi. Nĩkĩo twaciona.
O ici mwongania barabara.
Imwe.
Imwe. Iria ingĩ borithi. Ĩĩ. Okay, thank you.
Sasa kuleta akaanza kusema, oh, hizi zilikuwa zimetupwa kwa barabara, zingine zilikuwa police station. Oh. Watu wamerudisha. Mkienda kuguza vitu za wenyewe, he, siku hizi ni kubaya. If at all what I'm seeing is true, na kama unajua hii kitu kama ni ya ukweli, tafadhali tuambie. Because me niliwatch, nilikaa tu hivi nika scroll nikiwatch this thing and I was like, hi, are you still in Kenya? Huh? Mi niliacha tukiambiwa kitu kama hii kikuhappenia, unaomba Mungu, unaambia Mungu nisaidie vitu zangu zirudi. Apparently, I don't know, sijui, we have gone an extra mile. Na ukiona mtu anakupea 14 days ultimatum, anakuambia hizo vitu zangu nataka zirudi wapi? Hapa. That person is very sure venye atafanya. So mi nawaambia vitu za wenyewe wachaneni nazo. Wachaneni nazo. Na mwenye ako hizo side za Kirinyaga, Kagio, I think that county supermarket kwa huko. Please tell us whether whatever we are seeing ni ukweli. We need to know. Eh? We need to know. We need that fear. Watu waache kuchukua vitu za wenyewe. And I don't know why Naivas did not do that. Niliona Naivas imebreakiwa. Naivas, hata nyinyi mngefanya hivyo. The owners of Naivas, look for county supermarket wa mupeane 14 days hata nyinyi. Eh? We need to stop this thing of looting. But sisemi mimi tu, mi nasema tu, I don't know. Kama ni ukweli hii kitu ina work. Eh? Anyway, vitu za wenyewe si poa. Tafadhali wachana na vitu za wenyewe. Kula jasho yako na life continues. Okay? Wacha tu tumalizia hapo. Wacha kwanza ni ukijua anything about this, hizi mambo zinaendelea, tafadhali tuambie hapa kwa comment. Thank you. My name is Charles Thuiya. Peace. I'm out.